Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amezindua kituo cha kupima ugonjwa wa Uviko 19 katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo kwa kutumia kipimo cha PCR ikiwa ni msaada kutoka serikali ya Ujerumani. Hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo ilijengwa na Wajerumani zaidi ya miaka 100 iliyopita, na hapa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu akaeleza namna huduma hiyo itakavyorahisisha tofauti na ilivyokuwa hapo awali, kwani vipimo vya Uviko 19 vilikuwa vinachukuliwa sampuli na kusafirishwa kwenda Dar es Salaam kwenye maabara kuu ya Taifa ya Afya ya Jamii.
Kwanza sampuli hazitapelekwa tena Dar es Salaam, sampuli zitabaki hapa hapa Tanga, lakini majibu yatatoka ndani ya masaa 8. Kwa kama mtu anataka kusafiri kwenda Mombasa, kwenda popote labda nje ya nchi, anaweza akapima hapa hapa Bombo Tanga, kipimo kile kikubwa cha PCR, akapata majibu yake ndani ya masaa 8. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan, tunaishukuru serikali ya Ujerumani kwa kuendelea kusaidia sekta ya afya nchini Tanzania. Kama nilivyosema, kwenye huduma za afya na mtoto pia wanatusaidia kulipa bima ya afya kwa wanawake wajawazito kwa jina la Tumaini la Mama. Lakini pia wanatusaidia pia kupitia Global Fund, mapambano dhidi ya ukimwi, kifua kikuu pamoja na malaria. Asante.
Us in our cooperation with Tanzania, and we know we can count on our Tanzanian partner to reach progress in the next future on that topic. So I'm once again very pleased to be here, that we get the chance to launch this PCR test center. And I learned it will be open quite soon for the public. I was asking about and that, and hearing that's about 2 weeks, something like that. So I think that really can provide a quick service so people quickly know if they are infected and they can take measures to protect themselves and their family and their neighbors.
Medadi Beyanga ni kaimu mkurugenzi wa maabara kuu ya Taifa. Hapa akaeleza jitihada za serikali kufikisha huduma za afya karibu na wananchi, huku mganga mkuu wa mkoa wa Tanga Dr. Jonathan Budemu akieleza misaada mbalimbali iliyokwisha tolewa na Wajerumani mkoani Tanga.
Serikali ya Mheshimiwa Suluhu Hassan inafanya jitihada za kuongeza upimaji kupeleka karibu na wananchi. Kwa hiyo vituo vingine vimeshafunguliwa na hiki cha Bombo ndo kimefunguliwa leo. Kwa hiyo kitatumika kuwasaidia wananchi wa Bombo kuliko kusubiri majibu kutoka Dar es Salaam, basi unaweza ukayapata hapa hapa. Hii maabara haipimi uviko tu, ila itaendelea kupima hata magonjwa mengine yanayotaka uchunguzi kwenye level ya seli.
Wanafanya maamuzi ya kutoa fedha kusaidia nchi mbalimbali zenye matatizo. Kwa hiyo wamekuja Tanzania kwanza kujifunza walichokuwa wakikitoa au wakikitoa kwa kutumia mashirika haya ambayo yanajitoa hizo fedha, ni walikuja kuangalia kweli vipo. Sasa kama vipo, na wabunge baadaye wakaweze kwenda kuongea kwenye bunge la kwao, waweze kuona ni jinsi gani ambavyo watasaidia misaada mbalimbali ambayo itaendelea kutolewa katika nchi zinazoendelea na nchi zote zenye uhitaji katika nchi ya dunia. Kwa mfano, fedha za Global Fund zinahitajika kwa kupambana na TB duniani. Kwa hiyo na wao ni mojawapo wanaotoa. Kwa mfano, imeweza kutusaidia katika mambo mbalimbali. Kwa mfano, kituo cha afya Ngamiani, Mkata, Maramba, Mombo, hospitali ya Korogwe wameanzisha sehemu za watoto wachanga ambazo vifaa katibu tawala mkoa alishavipokea vyenye gharama ya milioni 756.
Serikali ya Ujerumani imekuwa ikisaidia nchi ya Tanzania kwenye sekta ya afya, hususan huduma ya afya ya uzazi, mama na mtoto. Mwajuma Ernest, Tanga Television.